Allah Sheikh Rajab. Sheikh Rajab unasimama unakaa? Sheikh Rajab yeye anasema anasimama. Sheikh Rajab Abdallah Mungi, nafasi ni yako ndugu yetu. Mwenyezi Mungu kamnyima vipenzi viwili, macho, lakini yeye aliniambia yeye anafarijika zaidi akiwa na hali hii na wala ahuzuniki. Na aliniambia yeye Mwenyezi Mungu kampa haya aliyompa, hata wewe mwenye macho huna na uenda wala usiyapate. Na Sheikh Rajab Mwenyezi Mungu kampa, anahifadhi ni hakuna mfano. Mfano hapa wiki mbili zilizopita nilimpa namba ile ya bajaji. Yaani hata ukimuuliza leo Sheikh Rajab anayo, au sivyo? Ni ngapi ile?
0752 008485.
Aya, mnakumbuka? Hii namba mnaikumbuka? Wiki mbili. Mwenyezi Mungu amhifadhi.
Pia Mwenyezi Mungu amjalie designer wangu aliyendesign leo. Manake leo alhamdulillah nimepata faraja kwa sababu mtu wa kwanza kumsifia kakaangu Dr. Sulle. Unajua mimi sijioni mwenyewe, kwa hiyo mnaponambia nilivyotoka toka kidogo napata faraja. Kaka leo kanambia leo nimetoka bring bring. Aya, mnanionaje? Ha? Nisimame kidogo. Mnasemaje? Kasoro chini nimekosa mkuki moyoni. Wa assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa mambo mawili. Nimekuwa hapa mbele yenu kwa mambo makubwa mawili. Kabla sijaenda kufunga dua yetu, naomba mambo haya mawili mnisikilize vizuri kwa umakini mkubwa. Jambo la kwanza lililonisimamisha hapa, nataka nimzungumze Sheikh Rajab Abdallah Mungi ni nani. Kwa wale ambao nilianza kuwaeleza mara ya kwanza kabisa wakati tunamleta, watakumbuka nilimzungumza kijana huyu. Lakini kwa sababu wiki mbili zilizopita nilikuwa safarini, nikaona leo niitumie fursa hii kuwaeleza ndugu zangu mpate kufahamu Sheikh Rajab Abdallah Mungi ni nani. Yeye anatoka katika familia ya Sheikh Ramia. Ni mmoja kati wa vigogo wa dini ya Kiislamu katika nchi yetu kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Familia iliyotengeneza wanachuoni na mashehe wenye karama katika dua. Ukiachilia mbali yeye kutoka katika familia ya watu wema, yeye mwenyewe Sheikh Rajab Abdallah Mungi, Mwenyezi Mungu amempa mtihani wa kutokuona tangu udogo wake. Alipogunduliwa kwamba ni kijana ambaye ana shida katika uoni, wakati akichipukia mwaka mmoja na nusu, ambao mara nyingi mtoto sasa anaonekana angeweza kujua, akipelekewa kidole machoni anaweza kuhofu na akatoa mkono. Mama yake mzazi alifanya jitihada kubwa kuyanusuru macho ya mwanawe, lakini mwisho wa siku madaktari walimwambia aandike haiwezekani tena. Kwa hiyo amejifunza mambo yote akiwa haoni.
Lakini ajabu alionayo Mwenyezi Mungu kwa kijana huyu ni kumpa uwezo mkubwa wa kuhifadhi vitu pasina kuona, ambavyo hata macho, mtu mwenye macho ambaye anaona hawezi kushindana naye kwa vitu alivyovihifadhi. Lakini kubwa zaidi, Sheikh Rajabu Mungi tangu akiwa mdogo wa miaka 8, 7, 8, ameanza kuwa mwalimu wa kuwafundisha watoto wenzake madrasa, na ameendelea na kazi ya kufundisha madrasa mpaka hivi tunavyosema. Pamoja ni shekhe wetu katika taasisi ya Islah Islamic Dua Center, lakini Sheikh Rajabu ni mwalimu wa madrasa na ana darasa za aina mbili. Ana darasa za watoto wadogo ambao ni zaidi ya watu 350 watoto, lakini pia ana darasa za kina mama akiwafundisha maisha ya Uislamu na maisha yao ya ndoa kwa mafundisho ya dini. Taasisi ya Islah Islamic Dua Center, tulipoona thamani yake na umuhimu wake, tumekubali kubeba mzigo wa kuwa naye kwa gharama yoyote, kuhakikisha kwamba tunamsaidia katika harakati za kupeleka mbele Uislamu. Ukiachilia mbali kuwa mwalimu anayefundisha madrasa, vitabu vya sheria na mambo mbalimbali katika dini yetu, Sheikh Rajab Abdallah Mungi ni mmoja kati ya wahadhiri maarufu, wahadhiri wenye uwezo mkubwa wa kuhubiri maneno ya dini ya Kiislamu. Kwanza anafundisha sayansi na Qur'ani, na hii inatokana na uwezo wake, kwa sababu Sheikh Abdallah Rajabu Mungi anazungumza lugha 5 za kimataifa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhir al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sadaqallahu al-azim. All mankind who didn't believe, you cannot make amends today. Assuredly, you will be requited what you used to do. Translation of this revelation, when Allah told us to through of our Prophet Muhammad, is the part of preparations.
Lugha 5 za kimataifa. Anazungumza Kifaransa, anazungumza Kiingereza, anazungumza Kiswahili, anazungumza Kiarabu, anazungumza Kihindi. Lugha ngapi hizo? 5. Lakini ndugu zangu, pamoja na mambo mengine, Sheikh Rajabu Mungi ana changamoto. Maisha yake ili yaende, analazimika kusimamiwa na taasisi ya Islaha Islamic Dua Center. Sisi kama taasisi hatuwezi kuyaendesha yake mengi, tunaweza machache. Ndio maana hata alipokuja hapa niliwaambia wagonjwa wanaotaka kumuona basi wekeni nia angalau kwa sadaka ili kuendesha maisha yake. Yapo mangine sisi hatuwezi kuyafanya. Na kwa kipaji na elimu alionayo Sheikh Rajab Abdallah Mungi katika dini na uwezo mkubwa alionao katika dini, lau angelikuwa mcheza mziki au mcheza mpira angekuwa anatembelea V8 na mavitu vingine vya vikubwa vikubwa. Lakini Sheikh Rajab Abdallah Mungi, wallahi maisha yake ni ya kawaida sana, maisha yake ni ya chini sana. Nachotaka kukiomba kwa watu wenye mapenzi ya dhati duniani leo, naomba niitumie fursa hii kutamka rasmi, anayetafuta radhi za Mwenyezi Mungu atafute kwa Sheikh Rajab.
Kwa mambo makubwa matatu. Tuseme inshallah. Jambo la kwanza, atafutiwe usafiri utakaomwezesha kuendesha shughuli zake za dini. Kuna wakati tunalazimika kutumia gari yetu sisi. Sasa gari inayoitumia sisi kama kituo haiwezi kuwa naye yeye muda wote. Mmeona siku anakuja aliposema amefikia mahala kapandishwa kwenye bodaboda, hata mkewe hakuagana naye, kaenda sokoni, bodaboda imemfuata, gari inamsubiri, mwenye bodaboda ana haraka, amelazimika kumwacha mkewe yuko sokoni, kapanda bodaboda kufuata gari ambayo mimi niliweka ile pale imlete katika mji wa Tabora. Lakini unaonaje angekuwa na bajaji yake ambayo bajaji hii inamwezesha yeye kuenda popote anapotaka kwa wakati wowote na dereva wake, ingekuwa inasaidia. Lakini mnaonaje angekuwa ana gari Noah, ana gari haisi ya kwake ambayo inaendesha biashara, halafu riziki inayopatikana ikamwezesha kusomesha watoto wake, ikamwezesha kupata riziki ya kwake, ikamwezesha kufanya mambo yake ya kifamilia, kwa sababu alichomnyima Mwenyezi Mungu ni macho, lakini sekta nyingine tuko naye sambamba, mahitaji mengine ya kijamii anayahitaji. Vipi tunaweza kumsaidia? Naomba niipaze sauti yangu kwa mara ya kwanza kwa Sheikh Abdallah Amini Rajab Abdallah Mungi, Waislamu duniani, msokuwa Waislamu duniani ambao mnaweza kupeleka sadaka zenu kwake, basi nitafurahi nikaona mtu amenunua bajaji moja, wawili wamenunua bajaji mbili. Pesa ya Tanzania bajaji moja ni milioni 7, milioni 8, dola 3,500 za Kimarekani. Dola 3,500 za Kimarekani zikipatikana mbili, akapata bajaji mbili, huyu bwana atakuwa na urahisi wa kupata riziki, atapata urahisi wa safari. Wako watu wana magari, wapo watu wana magari huko waliko, wana magari wameyaweka kwenye mastore, wameyaweka kwenye maeneo mbalimbali, magari ambayo hayawezi kutumika, lakini kama wangezitumia gari hizo wakatoa gari moja kumsaidia shekhe afanye kazi ya dini. Leo tuko naye hapa, tuna wiki ya tatu kama sio mwezi sasa. Uongo kweli? Na tukitoka naye hapa tutakwenda naye Urambo, tukitoka naye hapa tutakwenda naye Kaliua, tukitoka naye hapa tutakwenda naye Sikonge, tukitoka naye hapa tutakwenda naye Kahama, tukitoka naye hapa tutakwenda naye Igunga, tukitoka naye hapa tutakwenda naye Nzega, tukitoka naye hapa tutakwenda maeneo kadha wa kadha. Ametoka kwa ajili ya lillahi. Hebu muangalie hali ya afya yake ya macho. Mungu amemnyima vipenzi viwili, lakini anautumia muda wake kwa ajili ya Allah, anatumia elimu yake kwa ajili ya Allah, anatumia dua na kipaji alichonacho kwa ajili ya Allah, ambapo sisi hatuwezi kumlipa anachokifanya. Kwa hili nitaomba atoe namba za simu za kwake mwenyewe, na chochote kitakachokusanywa kikusanywe kupitia pesa, amini kupitia namba zake za simu. Nisitumiwe mimi Sulle, wala situmiwe mtu mwingine yeyote. Anayetaka kumsaidia Sheikh Rajabu amsaidie kupitia namba zake za simu mwenyewe. Ila kama kuna mtu anataka mawasiliano zaidi, anaweza kuwasiliana na sisi viongozi, lakini utaratibu wa kumsaidia uende kwake moja kwa moja. Mimi nitafurahi Sheikh Rajabu akiniambia yuko Muislamu Ulaya, katuma dola 4,000, kanunua gari, kafanya hiki, na ile gari itaendelea kufanya kazi ya dini katika taasisi yetu, lakini itakuwa ya kwake, yenye mamlaka na yeye, yenye mahitaji na yeye, ya matumizi kwa ajili yake. Lakini mtu huyu anahitaji mambo mengine mawili. La kwanza, ukitoa usafiri, ni vizuri tumsaidie kuijenga madrasa anayoitengenezea kazi ya dini. Ana kiwanja kwa pesa alizodunduliza kwa waumini, lakini hakijajengwa. Hivi sasa anatumia kufundishia madrasa kwenye nyumba ya mtu aliyejitolea, akajenga upande mmoja, kuna darasa moja ndio anafundishia watoto 300 karibu na 50. Nadhani tuna haja ya kumjengea madrasa. Kama kuna Muislamu popote duniani anaweza kuchangia matofali Anaweza kujenga chumba kimoja cha madrasa, anaweza kufanya chochote katika kujenga jengo litakalokuwa linafundisha elimu ya Mwenyezi Mungu. Kiwanja kipo, tunachosubiri ni nguvu zenu. Na mimi natamani katika kiwanja kile cha madrasa, Mungu akipenda, pale pale ajengewe nyumba ya kuishi yeye. Kwa hiyo bado natoa wito kwa Waislamu, hata wasio Waislamu, akiwepo mmoja wetu ana uwezo wa kujenga madrasa au vyumba viwili vya kuishi shekhe, asikae kwenye nyumba za kupanga. Shekhe anahitaji kuwa na nyumba yenye choo chake ndani. Hebu niambie wewe, vyoo vya kawaida hivi vya extended family, wengine hata adabu hawana. Akienda chooni anatoa mkuu wa wilaya anapuliza tu, utafikiri gari la kumwaga maji ya kuzima moto. Alafu yeye anakwenda mtu mwenye udhu anashika takataka, anashika najisi, kwa sababu haoni, anakanyaga najisi. Kwa nini tusimtafutie namna ya kumpatia nyumba? Ndio maana nikasema leo nalitangaza hili rasmi, na taasisi ya Islah Islamic Dua Center itaanza naye huduma hii panapo majaliwa. Tunatamani mpaka mwishoni mwa mwaka huu Sheikh Rajab awe amepata nyumba ya kuishi angalau ya vyumba viwili, awe amepata madrasa ya kusomeshea, na awe amepata usafiri wa kuendesha maisha yake kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wewe ndugu yangu unayetafuta radhi za Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu ziko hapa. Njoo toe sadaka yako, fanya jitihada, fanya kwa ajili ya Allah. Tukipata Waislamu 50 wenye uwezo wa kutoa dola 1000 moja, Waislamu 50, tutakuwa na dola 50,000 ambazo ni milioni 115. Hapo tushapata nyumba, hapo tushapata madrasa, hapo kishapata usafiri. Tukipata Waislamu 50 wenye uwezo wa kutoa dola 1000 moja, tutakuwa na dola 50,000, milioni 115 ya Tanzania, jambo ambalo atakuwa ashapata nyumba, ashapata jengo la madrasa, ashapata usafiri. Naanza zoezi hili kwa kuwaomba kila mwenye uwezo ana nia kumsaidia apeleke sadaka yake kwake mwenyewe. Nitamuomba namba ya simu aitamke kwa mdomo wake, sio niitamke mimi. Tuseme inshallah. Kwa hiyo nampelekea microphone aweze kutamka mwenyewe kwa mdomo wake namba zake za simu. Watu wote wanaotaka kupeleka msaada kwake watumie namba hizo. Sheikh Rajab, na kuomba leo uwaambie Waislamu duniani, anayetaka kufanya biashara na Mwenyezi Mungu aitumie namba gani kwa kunusuru dini, kwa sababu si tunaamini wewe ni Qur'ani, wewe ndani yako kuna maneno ya Mungu. Tunatamani maneno haya Mwenyezi Mungu yaliyomo ndani mwako yaweze kuwanufaisha jamii. Wewe una mapungufu madogo tu ya ulemavu, lakini una uwezo mkubwa wa kuisaidia jamii. Watu wenye mapenzi mema watume pesa zao katika akaunti ya namba yako ipi? Naomba uhitaji hadharani na watu waisikie.
Assalamu alaikum. Kwa upande wa mawasiliano, Allah kanijalia kumiliki simu yenye line tatu, nazo ni Tigo, Airtel, Vodacom. Vodacom ni 0746. Vodacom 0746 59 41 42. Vodacom 0749 0746 0746 alafu 59 41 42. Huo upande wa line ya Vodacom. Airtel 0684 02 42 35. Tigo 0718 61 33 07. Nazirudia zote kwa mara moja moja ya mwisho. Vodacom ni 0746 59 41 42. Airtel 0684 02 42 35. Tigo 0718 61 33 07. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Angalizo, namba hizi hazina WhatsApp. Hazina WhatsApp kwa sababu yeye hana uwezo wa kutumia WhatsApp, haoni kilichoandikwa. Kwa hiyo yeyote anayetaka kuwasiliana naye apige direct, usimtafute WhatsApp. Na sisi hatupendi ifike mahala awe na line ya WhatsApp mara kapokea mtu mwingine, umeingia muamala kapiga chenga nao, si jambo sawa. Kwa hiyo unapiga direct, unawasiliana naye direct, ndio utakuwa umepata mawasiliano naye, na wowote msaada unaokusudia kuutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi tumia fursa hiyo kwa kupeleka msaada wako kwenye namba alizozitaja.
Wa akhiruhum a'ma, and last of them is total blind. Na wa mwisho wao ni kipofu, na kipofu naye atasimama, atalia mbele ya Mwenyezi Mungu, atamwambia ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, ana kuntu a'ma, mimi nilikuwa kipofu, wa anta btalaitani, na wewe ndio umenipa mtihani, bifakdi minni habibatain fil hayati dunya, wewe kwa matakwa yako ndio umenikoseshea vipenzi viwili katika maisha ya dunia. Kwa kutokuwa na macho jamii ilinitenga, kwa kutokuwa na macho jamii haikuwa justly pamoja nami. Wa kuntu mashghulun fi tilka alhali, basi nilikuwa nashughulishwa mno na hali yangu ya upofu ulionipa. Fa idha qada, akimaliza hayo kipofu huyu, fayuta indahu Abdullah ibn Umm Maktum, atapelekwa mbele yake Abdullah ibn Umm Maktum. Fayaqulu Allahu ta'ala, atasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a anta kunta a'ma min hadha, wewe ulikuwa kipofu zaidi kuliko huyu. Ma'adhiraka al-yawm ghairu maqbul, udhuru wako leo si wenye kukubalika. Ndugu zangu, tunachojifunza hapa, tunajifunza maneno yake Mtume Muhammad pale aliposema inna Allaha la yanzur ila aswarikum wala ila amwalikum walakinna Allaha yanzur fi qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatazami maumbile yenu wala mali zenu, bali Mwenyezi Mungu anatazama nyoyo zenu na matendo yenu. Kuna msemo unasema likulli suni'a likulli sani'u masnu'in liajli sun'a. Msemo huu tunaoleta kwetu tunasema likulli khaliq likulli makhluq khuliqa liajli khaliq. Bwana, sisi wote tumeumbwa kwa ajili ya kumwajibikia muumbaji, ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapokuwa tunafaidi katika maisha ya dunia haya, tufahamu ya kwamba aliyotuumba Mungu, baada ya kutuumba tukaletwa duniani, thawabu zake ni nyingi, jumla yake haijulikani, hesabu yake imekamilika, hasara kwa viumbe daima milele, dhahabu na fedha rahisi kwa matajiri, zaka nzito juu yao, saini tumetia, shaka hapana, swala tano kutimiza, dhahiri imefika, tamaa usiweke, dharau usiweke, alama zake Mwenyezi Mungu zimeenea, ghadhabu zake ni kubwa, fahamu utakufa, kabrini utaingia, kuna adhabu na neema, lawama hakuna, majibu kwa hasara, namna utavyowajibu watakusikiliza, hakuna hoja, yote yamekwisha. Ndugu zangu na wale mnaotufuatilia katika vyombo vilivyoainishwa, nakamilisha nasaha zangu kwa kusema to worship Allah is response for each mankind. Therefore, each and every mankind must take one's best to fulfill such a commandment. In fact, if no mankind responsibility must be responsible. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.